Bo Bukavu c'est hii masiku Bukavu iko poa ke Goma. Goma kunga kili kale kaboga mais Bukavu batu Bukavu basha maîtriser. Hapana ile boga shit.
Et voilà, wapendwa wasikilizaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, hii hapa ni Radio Sven na kisi na watu tunakuwa na habitude ya kutembelea kwa evenement. Leo tuko ku kitu wanaita Summer Day. Summer Day ni evenement yenye leo ilikuwa na donc mtu mkubwa kutoka Goma na tuko naye hapa leo tunakuwa tunampokea. Et sinon mkubwa Bargoss, hamjambo?
Njambo tajiri. Sawa.
Salama.
Ni salama.
Bwana, batu wote wanakuwa wanakujua kwa jina ya Bargoss.
Irbajo.
Bajo, eh? Ah, Il Bajo.
Irbajo. Irbajo bro.
Il Bajo.
Yeah.
Merci beaucoup. Bwana mkubwa Bargoss, ulifika Bukavu. Sijui uliona Bukavu aise ulifika.
Bo Bukavu c'est hii masiku Bukavu iko poa ke Goma. Goma kunga kili kale kaboga mais Bukavu batu Bukavu basha maîtriser. Hapana ile boga shit tuko nao. Sinon akili ilikuwa bien sana, j'ai aimé na show imepitikana mzuri, so shout up na mnasema asante tena sana.
Hivi ulikuwa unajua kama nyimbo zako zinaweza kuwa zinakamata Bukavu mpaka mwe niveau uliona wewe peke?
Ndio, donc nilikuwa najua parce que Bukavu ni kunyumba. Bukavu ni ngaliki Kivu, ni ngaliki Kongo. Hapa ni kwetu, tuko Mkongo, so nifika mimi najua deja kama show ni show.
Hivi sijui kunaweza kuwa message ya kuachia à l'occasion ya hii journée ya leo ya Summer Day kwa artiste surtout ya Bukavu.
Ni kutumika na upendo, kama ni upendo kwanza. Tunaona upendo kwa kuwa industry itapanda, region itakuwa on top. So na ba encourager tena bafe kazi mzuri, shi tuko pa tuko open. Ukipenda kama ni collabo nani maongezi fulani, shi tuko open. Equipe yangu inakuwa open na ingine nasema ni courage na félicitations ku fan base ya Bukavu na ba artiste ya Bukavu bako strong sana.
Asante, huyo alikuwa ni mkubwa Bargoss. Tunakuwa tunamaliza interview yetu ya siku ya leo. Mimi natumaini kama sababu ni nyumbani atarudia siku zote. Bargoss, nikushukuru sana kwa siku ya leo.
Awe bombo class.